Tunatangaza madeni, kama kuna mtu anamdai marehemu Abdul Karim Msengakamba ajitokeze, ndugu zake wapo, ili alipo kabla ya sala. Hii ndio sunna. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya sala ya janaza, alikuwa anatangaza madeni. Nenda huko, nenda huko. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anatangaza madeni. Kama kuna mtu anamdai marehemu ajitokeze, alipo na ndugu zake, alipo na mawali wake, alipo na mawali wake. Mngefuata mstari huo. Alipo na mawali wake kabla ya sala. Kama kuna mtu anamdai marehemu, upande wa kina mama pia tusimame kwa ajili ya swala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Mwili wa mwandishi mkongwe kabisa ndugu yetu Msengakamba, Abdurrahman Msengakamba umetolewa msikitini hivi sasa na tayari kwa ajili ya safari yake, safari ya kuelekea Tanga. Umeswaliwa hapa Masjidi Taqwa na umma na jamii ya Kiislamu wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kumsindikiza na kumswalia ndugu yetu. Ndugu yetu Msengakamba amefikwa na umauti jana katika hospitali ya Amana. Hapa mashehe na wanazuoni mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali ambazo ameacha athari ndani yake wamejitokeza kwa ajili ya kumswalia, halikadhalika kumsindikiza mwandishi huyu nguli kabisa katika tasnia hii, lakini akijikita zaidi katika media za Kiislamu. Na hilo ndio gari ambalo watalitumia wanafamilia na baadhi ya watu ambao wanasafiri na mwili wa marehemu Abdurrahmani Msengakamba, mwandishi huyu mkongwe kabisa na nguli, kuelekea Tanga, Tanzania. Ni magari mawili haya ambayo ni special kabisa, ndo ambayo yatabeba mwili. Moja lake litabeba mwili wa almarhumu mwandishi mkongwe kabisa huyu Abdurrahmani Msengakamba, na mengine pia wanafamilia na ndugu na jamaa kadhaa wataingia ndani yake kwa ajili ya kuelekea Tanga, Tanzania kwa ajili ya mazishi. Hivi sasa ni mwili ule ukiwa upo katika sanduku la mbao ndo unaingizwa kwenye gari kwa ajili ya safari yake ya kuelekea Tanga, Tanzania. Sanduku hilo tayari linaingizwa ndani ya gari kwa ajili ya kuianza safari ya kuelekea Tanga. Ni mwili wa ndugu yetu mwanahabari mkongwe kabisa. Sanduku lile pale linaingizwa ndani ya gari kama ambavyo unatazama ndani yake kuna mwili wa mwandishi mkongwe kabisa ndugu yetu Abdurrahmani Msengakamba ambaye kwa hivi sasa tunasema ni almarhumu, na hii ni safari yetu sote. Sisi cha kumwombea zaidi ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ajalie kaburi lake liwe ni viwanja katika viwanja vya peponi, na sote atujalie mwisho mwema. Tayari mwili ushaingizwa ndani ya gari hiyo ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya kuelekea Tanga, na magari yote haya yameweza kujaa. Wanandugu na wanafamilia na watu mbalimbali wanamsindikiza ndugu yetu Abdurrahmani Msengakamba kuelekea Tanga. Amefariki jana na mwili unasafirishwa kuelekea Tanga ambako ndo nyumbani kwao kwa ajili ya mazishi. Amefika katika hospitali ya Amana ambapo alikuwa akipatiwa matibabu takriban wiki mbili akiwa amelazwa hapo, kwa taarifa iliyotolewa na familia. Huu ni umma ambao umejitokeza kwa ajili ya kumwaga na kumswalia ndugu yetu Abdurrahmani Msengakamba, mwandishi huyu. Swala imeswaliwa, swala ya maiti imeswaliwa hapa Masjidi Taqwa, na baada ya kuswaliwa mwili umetolewa na tayari muda si mrefu safari itaanza kuelekea Tanga. Naona baadhi ya mashekha akiwepo Shekhe Ponda wapo wanaomba dua kule baada ya mwili kuingizwa, wapo wanaomba dua na watu wanaitikia amin. Kwa hakika mja yoyote akishafikia hatua kama hii ni dua za waumini wenzake na alikadhalika amali zake ndio ambazo zitakuwa ni msaada kuanzia hivi sasa na kuendelea. Kwa hiyo ni dua ambayo inasomwa pale na dua imemalizika, na hii ni ishara kwamba kuanzia hivi sasa msafara huu utaanza kuelekea Tanga, Tanzania. Gari ambalo limebeba mwili wa ndugu yetu mwandishi wa habari mwenzetu Abdurrahmani Msengakamba ndio hile hapo linatoka, ndani yake kukiwa kuna wanafamilia. Ukitazama kwa mbali unaweza ukaliona sanduku na baadhi ya wanafamilia wako ndani ya hilo gari. Msafara umeanza kuelekea Tanga ambako yatafanyika mazishi ya ndugu yetu Abdurrahmani Msengakamba. Tayari msafara umeweza kutoka hapa msikiti wa Masjid Taqwa Ilala Bungoni. Gari ile kule ndio inaanza safari ya kuelekea Tanga. Mwili wa almarhumu Abdurrahmani Msengakamba ambaye ni mwandishi wa habari kiripoti matukio mbalimbali kutokea Dar es Salaam na kuyapelekea TV Imani umesaliwa hapa Masjid Taqwa, na hivi sasa magari mawili ambayo ni maalum na yamekodiwa ndio ambayo yameongozana kwa ajili ya kuelekea Tanga ambako mazishi yake yatafanyika huko. Hatuna la kusema zaidi ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msafara tayari hivi sasa umeanza kuelekea Tanga kwa ajili ya mazishi ya ndugu yetu mwandishi wa habari mwenzetu Abdurrahmani Msengakamba mara tu baada ya kusaliwa hapa Masjidi Taqwa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalie kaburi lake liwe li viwanja katika viwanja vya peponi. Amin ya rabbal alamin.